Karibu sana katika kipindi cha Changanya na Red Pro Record.
Asante sana.
Unajua watu wamekuwa wakiuliza sana pro ni nini, lakini pro ni production.
Kweli, yeah.
Yeah, so hapa bana, tunafanya production ya mambo ya tuna produce music.
Yeah. Yeah. Ndio.
Okay?
Mhm.
Ndio kwa maana pia inaitwa Red Record.
Pro. Mhm.
Unaelewa? Lakini kwako nataka nikufafanulie kwa leo Red maana yake nini.
Naishike. Ndio.
Red, story ya Red, okay?
Mhm. Ndio.
Ilianza tulikuwa na kundi la igizo.
Ndio.
Okay?
Mhm.
Tulipokuwa na kundi la igizo tukakuja na idea kwamba kuna talent nyingi ambazo zipo Afrika, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Ambazo tumekuja nao hapa vijana, lakini zile talent zimepotea.
Mhm. Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo tukapenda kuzirudisha zile talent.
Talent hizo za kiaina, ndio.
Kwa hiyo ndio tukapenda kuzirestore, unaelewa?
Mhm. Ndio.
Ndio maana tukakuwa tunaita kwamba restoration of education of drama
Mhm. Oh, so Ready Pro, ile ready ni nani kama acronym tuseme hivyo.
ni ni restoration of education of drama.
Okay. Yeah. Of drama, okay.
Lakini watu wanafikiriaga kwamba red ni color, unaelewa?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unafikiria kwamba labda na wewe pia ulikuwa hujui.
Na mimi ni zani kwa sababu mi naelewa kama ikiwa acronym kuna nani ile madoti ziko katikati zile, so yeah.
Yes, zipo madoti, lakini sasa tulikuwa tuna madoti madoti madoti, tukaona nah, let's just make it red red red, lakini the same meaning.
Ndio. Mhm. Mhm.
Okay, iko na meaning moja ile kwamba restoration of education of drama production records.
Restoration Education of Dramas. Mhm. Of drama, yeah. Production and record. Yeah.
Ushaelewa?
Yeah, hiyo naishika sasa vizuri, yeah.
Kwa hiyo kwa nini sasa tulikuja kuita pia kwamba record na production? Kwa sababu pia tulijikuta licha kwa tunafanya drama, tunafanya mambo ya movie, lakini wengi wetu pia ni wasanii ambao tunarekodi.
Yeah. Mhm. Ndio. Na mziki uko ndani, okay.
Ushaelewa?
Ndio, hiyo naishika vizuri, yeah.
Kwa hiyo our goal hata kama tunafanya yote, bado tuna ndoto moja kwamba ipo siku Red Pro Records itakuja kutengeneza movie kama zile movie ambazo umeshawahi kuziona.
Ndio. Ndio. Yeah, nimeona fulani hivi, yeah.
Ehe. Kwa hiyo karibu sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Records.
Yeah. Asante sana. Asante. Yeah.
Eh? Yeah, hebu waambie kwanza watu unaitwa nani?
Ndio. Mi kwa jina naitwa Wilondja Denis Mashimango.
Okay.
Kama nadhani ushapita hapa nani wa kaka zangu wawili,
Yeah, kuna mmoja ambaye tulipita naye, yeah, William na Justin, okay?
William na Justin. Yeah.
Mmoja jina lake William ni jina lake la kutafutia ugali na Justin ni ugali la kutafutia mboga.
La ugali. Yeah.
Unaelewa? So tunataka na wewe tusikie kwamba bana jina lako la kutafutia sijui nini. Eh? Eh?
Yani mimi tangu nifike hapa hivi nakuwa zaidi sana kwa nadhani ilikuwa ni 2017 gisi tulienda sehemu moja inaitwa Atlanta kule, nikamsikiliza mjamaa fulani anaitwa Malcolm X, sijui kama unamuelewa.
Yeah. Yeah. Malcolm X anafanya kitu gani huyu jamaa?
Yeah. Ni alikuwa zaidi sana mwa hii mambo ya kunani ya kufuatilia mambo ya nani ya unajua hii, ndo anaita nini, egalite, unaona hii equally, yeah, unaona kama hivi vitu vya hivyo.
Okay, equal. Yeah, equally. Aha.
Sasa nikamsikia nikasema, yani nikapenda yani philosophy yake zaidi na usawa zaidi sana watu kama sisi watu weusi, unaona.
Aha. Yaani anapenda watu kuwa na usawa. Aha.
So sasa mkubwa wangu nadhani umemsikia hapa anaitwa nani, William, ya. Sasa yeye mara mingi alikuwa anataka kuniita nani Wilco, Wilco kila sana niita Wilco, Wilco.
Yes, William.
Sasa nikaona ni jina nzuri hiyo.
Okay. Aha.
So hiyo Wilco nilivyomsikia huyu jamaa Malcolm X nikasema kwa nini sigeuze hiyo Wilco afu ku Wilcom X moja kwa moja, unaona.
Oh, so ukakuwa Wilcom X.
X moja kwa moja yani ya, so ndio hiyo watu wenyewe wananifahamu kwa Wilcom X zaidi sana Wilondja, ya.
Okay. Aha. Lakini umesema jina lako ni
Wilondja Denis Mashimango, ya.
Wilondja Mashimango. Oh, Dennis Mashimango.
Yeah, Denis, ya. Yani kwanza jina langu tu ni Wilondja Denis, sio Mashimango iliongezeka kwa sababu unajua ndio jina mzee.
Yeah. Okay, kaka zako wamesema ni jina mmoja ni jina kutafutia ugali, mwingine ni jina kutafutia mboga.
Yeah.
Na wewe pia ni jina kutafutia nini?
Zangu labda hiyo nani ya Wilcom X hiyo, lakini hii Wilondja Denis Mashimango ni yeah.
So ya hilo Wilcom X ni jina kutafutia nini?
Kwa vile wachosema ugali mwingine mboga, mimi nitasema maji basi.
Maji.
Kwa sababu hutakula ugali ukose kunywa maji kidogo, unaona, so labda mimi nitie maji juu hapa.
Yeah. Ni jina kutafutia maji.
Yeah, Hatari yani.
I say, nimependa sana huu mtazamo. Bana, nimesikia kwamba wewe ndio ulikuwa driver ambao ulikuwa umekuja umedrive kutoka nani ya.
Ndio. Ya, sitakudanganya, mara mingi mimi nikiona mtu anatembeza, sijui kama ni hali gani, huwa najisikia kama anatembeza taratibu.
Naam.
Hata mfano akionyesha kama kutembeza hapa mfano kutoka Portland na hapa ni masaa 6. Mara mingi mimi nakuwa najiona kama walizidisha hata hiyo masaa 6, haikuwa 6 kabisa, labda ilipita.
Okay.
So nakuwa najihisi kama ni mimi tu nitembeze tu afu niende hadi moja kwa moja.
Kwani unapokuwa una drive wewe una drive speed sana?
Inafuatana kiuzaidi, afu namshukuru sana kwa sababu brother yangu yeye aishakuwa na ule ufahamu wa kujua vipi ule gari pembeni pale ni polisi au la.
Oh, Aisha jua?
So yeah, naona kama anakuwa na hivyo vitu sasa, sijui niite bahati, unaona, kwa sababu mara mingi nikiwa natembeza anaweza kaniambia hii gari hapa ni polisi, na nikiangalia kweli ni polisi ya.
Ana
Lakini mara mingi sitakudanganya, ndio hivyo nakuwa naongeza kidogo kama kidogo hiyo.
wow. Kwa hiyo kama ni 70 unaweka 80.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Na so kilichowaleta huku ni nini? Kilichowaleta nani ya
Naona ni zaidi sana nani, unajua mjomba au kwanko, siku mingi tunakuwa tukifika huko.
Aha.
Nakumbuka mara kwanza tulikuja na mkubwa William, tulivyofika huko tukamuona huko na tukarudia kule na vitu fulani.
Yeah.
So tulivyoona kama hii wiki inakuja hapa kutakuwa na break fulani, basi tukaamua na sisi labda tuje tumwangalie hapo.
Aha.
Unajua inakuwa siku mingi huku tushaishi, lakini bado hatujakuja kumwangalia.
Okay.
So ndio tukataka tuje tumuone siku mbili tatu na ndugu zetu pia.
Yes. Naam.
Yeah.
Bana, mmefanya jambo zuri sana.
Yeah, asante sana.
Hebu niambie kwanza mapokezi yalikuweje?
Mapokezi ilikuwa ni zaidi ya kwa anko, yani.
Yeah.
Sita kudanganya, sisi tushakuwa na wanko wengi zaidi. Tena zaidi na wengine hata wa, yani sijui nisemaje, yani lakini mapokezi useme tu uangalie uitofautishe kabisa hii mapokezi ya ukweli.
Naam.
Na imani hata kuna jamaa fulani tumemleta au nani metre, anaitwa metre kama de kipe ule.
Okay. Oh yeah, unamjua
Jamaa naye amekubali akasema ya mapokezi mazuri ya, na mimi natamani ningekuwa na anko ya kiaina.
jina yake ndefu sana.
Yeah.
Yeah.
Ni hatari ya.
Okay.
Ndio.
Anko wako labda atakuwa amefurahi sana kwa kuoneni.
Ni ukweli ya, ni ukweli amefurahi.
Aha.
Siku ile tulikuja tu wawili, lakini muda huu tumekuja sisi wote yani.
Okay.
Na maana amefurahi na sisi tumefurahi pia ya kikawaida.
Yeah. Okay. So saizi mtakuwa na ujumbe mzuri ambao mtaenda kupeleka nyumbani kule kwamba mapokezi yalikuwa poa.
Yeah. Hey, hiyo ni lazima, na siku zote alama ambayo yani tuseme kama ile kitu tunaenda nacho nayo pia ni alama tosha ya kuonesha kama kwa mapokezi ilikuwa vizuri, unajua ya.
Yeah. Oh, huku unajua huku ambako tumekuja imekuwa iko ngumu sana kukeep our culture, mila zetu na desturi, na sote ambao tumeishi kwenye makambi za wakimbizi Nyarugusu nini, alafu ndugu zetu wengi sana tuliwaacha na tuliwaacha Congo.
Yeah. Kachi ndio, hiyo ni kweli ya. Nyarugusu tu kama ile ya. Yeah. Ndio.
Wengine tumetoka kule bado tupo wadogo sana kiasi kwamba tulikuwa hatujajua kwamba huyu ndo shangazi, huyu ndo nani, na hata hivi tena tumekutana huku, kumekuwa kidogo na kale
Yeah. Ndio.
hali ambayo sio ya ukaribu sana kutokana na kwamba watu hatukuzoeana japo toka tuko watoto wadogo.
Ndio.
Wewe hili swala unakuwa unalionaje wewe kama wewe, na unafikiria kwamba tuendelee kufanya nini hivi kwamba japo hata tuendelee kuwatambua ndugu zetu?
Ndio.
Yeah.
Mi naona kikubwa zaidi ni kuwa zaidi sana na nani na wazazi, unajua, kwa sababu uliongelea neno kusema tumetoka tuko watoto hatujajua, watu wengine wale wakubwa wakubwa.
Yeah. Aha. Yes.
So kuwa karibu na wazazi zaidi, kuwauliza hivi mtu wako fulani ambao unamjua huko, kwa sababu nadhani kusha kwa watu wengi huko Amerika, unajua, na sasa ni fresh kuwauliza wazazi mtu wako fulani hivi na hivi, na vile kisa wanavyoongea kama kisa wametuambia hako hapa hivi boys, unaona tumemjua.
Yeah. Yeah.
Na ile ilikupitia nini kuuliza, tunauliza, tunaambiwa, na kupitia mila zaidi ni ile tu kuwa na muda zaidi ya vijana wenyewe, unaona vijana nini, tunakutanana siku fulani fulani, tunaongea mambo hivi na hivi, tunasaidiana.
Yeah. Okay. Yes.
Yani ile kitu ya kusema uficho usiwe zaidi, unajaribu kuwa mwazi, kwa sababu hiyo ndio inakuwa kama comfort zone yako zaidi ya kuji express na wewe kidogo, unaona.
Okay. Yes.
Yeah.
Una mtazamo gani pia kuhusiana na ndugu zetu ambao labda nao pia labda tulipokuwa labda tupo saizi kidogo, I mean tulivyokuwa tuko makambini walikuwa japo hata labda hawataki mawasiliano na sisi ambao wamebaki ya Kongo, kwa kuhisi kwamba labda sisi tunapoteza muda Nyarugusu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na wakati wengi pia walikuwepo labda pale makambini kwa sababu ya kutafuta ma protection, you know?
Ni kweli, yeah. Ndio.
Lakini mwisho siku tunapokuja huku, mwisho siku wanakuwa wakitafuta nini?
Ndio.
Na wakati labda inawezekana sisi tulikuwa tunawatafuta wapende hata kuwasiliana na sisi.
Ni kweli, yeah.
Ushe ku exercise kitu kama hichi.
Mimi nadhani hiyo ndo maisha naishi nayo siku ya leo zaidi.
Ehe.
Na ukiangalia hata kwenye nani mtandao wa Facebook wangu, mara mingi nakuwa ukiangalia naingia tu kwa bahati fulani, kwa sababu najua kila nikiingia pale ni aina ile ile tu, yani kila mtu anaongelea neno ile ile tu, yani hivi na hivi, mimi ni hivi, wewe ni hivi na hivi, lakini sasa kiuzaidi sikujui.
Naam. Okay. Mhm. Aha.
Na ndiyo kweli wakwambia ndugu akatali wake, ndio sitakukataa, lakini ukiangalia sasa costi zenye zinakuja kwa huo undugu sasa ndo kitu kingine. Unaona, kwa sababu wewe nikishakubali huo undugu utataka unani utie wa kizaidi zaidi, na hiyo kizaidi sio tu ya bure, ni kwa sababu unajua niko sehemu kama hii na unajua kuna kitu fulani unataka utoe kupitia huo undugu wa kizaidi.
Yeah. Mhm. Yeah. Okay. Kwa hiyo wewe kidogo mtazamo wako kuhusiana na issue kama hiyo, unahisi kidogo wakupatie kidogo break?
Yeah. Yeah. Mie zaidi sana naona break inakuwa sijui kama break itakuwa fresh, lakini ile tu kuzidiana kujuliana tu ni sawa, lakini kujua ndani ya kujuliana sio tu kwa sababu unataka utoe kitu fulani ndani ya kujuana. Unaona ni fresh, unajuana, unajua kweli namjua kama ndugu yangu, sio tu nataka nimjue ili nipate kitu fulani, ile inakuwa fresh, yeah.
Mhm. Yeah. Kutoka kwake. Yes.
Unaona?
Aha.
Yeah. Watu yeah.
Lakini kuna wengine ambao kweli wanakuwa wana shida sana. Unajua maisha ya Afrika wana shida sana kiasi kwamba ni vigumu sana kuwatupilia.
Ndio, Ni kweli ya. Ndio. Yeah, ndio, ndio.
Wewe unakuwa unajuaje huyu ndo ana shida na huyu hana shida?
Usema kweli ni mpenzi wa Mungu, nakwambia mimi mwenyewe niliishi kambini na najua kibinafsi mimi naona kama njia nzuri ya kutoa msaada ni usimtume mtu fulani tu ambaye bado hajaishi kambini wala nini, na unaenda tu unamwambia eti wewe nenda ukasaidie mtu fulani hivi na hivi.
Mhm.
Ile inakuwa kabisa iko nje kabisa ya point. Lakini kiuzaidi naona kwa vile jinsi mimi mwenyewe niliishi ndani ya kambini na najua style, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa kambini nilikuwa nikiomba watu hela pia, so najua ni maongezi gani unaitumikisha kama njia ya kuomba kweli mtu akupatie nani hiyo msaada.
Yeah.
Na kuna aina zingine kweli ukimsikia mtu na unajua moja kwa moja ya huyu ni kweli anastahili, yeah, na ile tena kujuana, labda umemjua kimda humo ndani ya kambini alafu unamsikia tena inakuwa inasaidia zaidi.
Anastahili apewe msaada. Okay, yeah, kupitia hivyo tuendelee kuwasaidia.
Yeah. Ndio, ni kweli, yeah.
Yeah. Okay, muda kidogo uliopita hapa tulikuwa tukizungumza kidogo na baadhi ya watu ambao wamepita, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mambo ya ubakaji.
Yeah. Ndio. Unajua kubaka yenyewe hiyo nadhani kama inatofautiana na zaidi sana naona nilikuwa hapa pembeni nimewasikia watu wote walivyoongea, na nadhani kama kuna kitu fulani na wenyewe wana nani wanasahau kidogo.
Yeah.
Unajua ile neno tu kubaka inaitwa rape, ukichunguza kweli inakuwa ina change kufuatana na sehemu unaishi.
Mhm. Yeah. Yeah, okay.
Kule kama alivyoongelea maitre d'equipe hapa, sijui maitre de rumba.
Naam, yes.
Yeah. Ukikuwa maeneo ya nani ya Afrika kule, hadi wakuchukulia kweli kama huyu amebakiwa kweli, ndo ile unasikia mtu aliyebakiwa kwa wapi hapo hospitalini, ile ni ukweli.
Yeah. Okay.
Lakini sasa moja kwa moja ukishafika hapa nchi kama nani Marekani, kila kitu kina change.
Okay.
Unaona, ukisomea kabisa ile nani maana ile neno tu rape ile, na inakwambia tu ni aina ya kunani ya kumkaza mtu, unaona, kufanya mapenzi na wewe.
Okay.
Na ukiangalia kuna njia nyingi unaweza mforce mtu, sio tu hadi umshike nini na nini. Hiyo kweli haijamaanisha ndio rape.
Yeah. Okay.
Kurape tu kama unaweza kuwa hapo unamwambia mtu tufanye kitu fulani, mwanamke akikwambia no, inamaanisha hiyo ni no, hajakuwa tayari. Ila ukiendelea kumkazania ile watu wanaita chemistry, ile ni nyingine njia ya kumforce kama unamrape, unaona.
Okay. Yeah.
Sasa ile inaanza kuwa ya ile wanaita ya akili sasa mentally, lakini nayo ni njia ya kurape.
Uh-huh. Yeah.
Na vile akisema ndio, ukimuuliza mara ya kwanza anasema hapana, ya pili unamuuliza, labda ya tatu anasema ndio. Ile nayo ni njia ya kurape, kwa sababu ukichunguza vizuri kisa gani aliitika ndio, ni kwa sababu kuna uoga fulani anauogopa katikati, anajua nikikataa labda hiki kitu fulani kitapotea, unaona, ama hiki kitu fulani kitatoka, unaona.
Okay. Okay.
Na ile moja kwa moja ni njia ya kumforce mtu, unaona.
Yeah, kwa sababu kuna kesi moja hapa ambayo tumekutana nayo ambayo ni ya mambo ya ubakaji.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yule mtuhumiwa ambaye ni mwanamke alizungumza kwamba
Yeah.
Yeye alikuwa amezungumza kwamba alihofia kwamba labda endapo hata angezuia wale watu wasifanye hivyo labda wangemuua.
Ndio. Ndio. Unaona?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kweli kwamba wakati mwingine mwanamke anaweza kaogope kwa kuhisi kwamba labda nitafanya vitu vibaya, mwisho siku akakubali.
Yeah. Hiyo ni yeah. Na yeah, sio tu hata kuuawa pia, na inaweza kuwa hata sio mshangao hata mtu anaweza akambaka hata mke wake pia.
Okay.
Unaona? Yeah, inawezekana labda hajakuwa tayari na anajua nikikataa kweli ana woga ile ya kusema labda relationship yetu ama hii nani ndoa yetu itaisha huko mbele, kwa sababu nikisema hapana moja kwa moja hicho kitu hicho kinafanya aogope na aseme nini ndio. Lakini mtu kabisa ukiwa ukweli unaelewa anakwambia hapana. Hajasema ndio hamtaweza kufanya hivyo, lakini anasema hapana na unampatie muda tu mfupi labda unaona, mambo ya kiaina hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, kama hata na kwenye staili hiyo kwamba mwanamke akisema staki na unataka umwache.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unafikiri sisi wanaume tunataka tujiepushe na nini haswa kwa huko tukiwa kwenye mahusiano, au labda wengine tunafikia kutembea nao kimapenzi lakini hata ndio hivyo hatujaanza mahusiano nao?
Ndio. Mi kitu kikubwa nadhani tu ni kuhakikisha ngambo zote ziko freshi.
Naam. Okay.
Unajua, ukihakikisha kila kitu kiko freshi, hata ile ya kusema mahusiano ya mapenzi na unaifanya na unaenjoy mwenyewe, unaona?
Yep. Okay.
Sio kunafanya kitu na sijui ile hofu labda unayo ya kiaina hivi na hivi, unaona?
Yes.
So ni freshi tu, unahakikisha kila kitu kiko sawa, unaona? Unaongea naye, anasema hapana, basi achana naye hivyo na hivyo, kwa sababu kitu kikubwa kinaona kama sisi nani zaidi sana sisi tunatoka huko kambini Nyarugusu, yani hatujaelewa zaidi sana ni sheria ya hapa, yani tunakuja tunaleta ile nani mila yetu ya toka huko na nini Nyarugusu ya kusema kwamba nitaileta hata hapa nako itakuwa kitu kia kawaida, unaona, tunaongea na mambo inaishia hapo.
Yeah.
Ndio hiyo inaweza kuwa fresh, lakini tena unaangalia upande mwingine, ndio unaona, upande mwingine nao unauangalia kabisa utu wako, utu wa mtu mwingine uliomfanyia kitendo kama hicho, unaona.
Okay. Yeah.
Unajaribu kujitia mwenyewe yani position ile kabisa, unajifanya kama wewe ndo ule mtu, afu unajiwaza. Kuna hata msemo fulani unasema kama mfanyie mwingine kama utavyotaka wakufanyie wewe, unaona.
Wafanyie. Yes.
Sasa ukishachunguza yote mambo kabisa na nia ya kiutu kabisa, unakuja kuta hiyo yote ni nje kabisa ya sheria.
Yeah, Mr. Godfrey alivyokuwa hapo, alizungumza kwamba eti ya wengine tumekuja na hiyo mindset ya kwamba nikifika Marekani lazima nitembee na mtoto wa kike wa kizungu.
Ndio. Ndio. Ni kweli ya. Yeah.
Na ni kweli kwamba nilikuwa nikiwasikia baadhi ya vijana sana wakiwa na ile hali, na hata mimi nilivyokuwa kule Afrika, inawezekana hata mimi ilikuwa ni mmoja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo kwamba nilikuwa nataka kwamba bwana nikifika ya mtoto wa kizungu, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua, unajua Afrika tulikuwa tunajua kwamba bana ukifika pale kwenye airport watakupokea watoto wanawake wa kizungu wanakuletea maua yani.
Yeah. Ndio. Yeah. Ni kweli. Ni kweli ya. Yeah. Ni kweli ya. Yeah.
Alafu mwenyewe unaanza kuchagua kwamba leo niende na huyu.
Yeah.
Alafu kesho atakuja huyu atapatia.
Ndio. Ndio.
Mwisho siku unakuta ni tofauti. Yaani mimi nilipofika airport, kwa sababu wazazi wangu ndio walitanguliaga, unajua.
Ndio.
Mimi nilipofika airport alinipokea pale alikuwa ni mama pekee. Sasa nikamuuliza wewe unapata nini?
Tofauti na ndoto yani.
Yeah.
Ni kweli ya.
Naam. Kwa hiyo wewe una mtazamo gani kuhusiana na kitu kama hichi ambacho vijana tumekuwa tukija nacho kwamba bana huku ni lazima nitembee na mtoto wa kizungu?
Kweli. Sita kudanganya, ndoto kila ndoto, hakunaga ndoto nzuri na mbaya, na siku zote ndoto, kutokea kwa ndoto ni muda siku zote, unaona, nadhani time ndo kitu kikubwa.
Yeah.
Hiyo sio ndoto mbaya, ni mwanamke na wewe ni mwanaume, na ikiwa na nia hiyo ndio kweli muda wake ukifikia kweli itatokea. Lakini sasa nadhani watu wanakuwa naipush, yani inakuwa kama wanaisukuma, unaiendesha haraka, na siku zote wanakuambia haraka haraka ina baraka, unaona.
Okay.
So wanakuwa wanafanya wakifika tu na wanakuambia niendeshe hii moja kwa moja, lakini kwa ukweli kabisa ukitake hizi kidogo tu na unaangalia mambo fresh, sidhani kama ni kitu kikubwa kabisa zaidi kama kia kusema usikose.
Yes.
Nadhani unaweza ukakipata, lakini tu ni muda uruhusu yani.
Okay. Kwa hiyo wewe unawashauria bado vijana wa Kiafrika kama wakikuwa kwenye mahusiano na watoto wa kizungu it's okay?
Yeah. Yeah. Ndio. Mimi nadhani sio ubaya zaidi sana ni kuangalia tu muda tu na kuangalia mtu zaidi uko naye nani mwa hiyo aina ya relationship. Ukimwona ni mtu wako yani kama hivi hivi, basi angalia wewe mwenyewe jinsi ya yani kujiepusha kidogo, kwa sababu unajua hata hapa tunaishi ni sheria ndio inatufanya si watu kama sisi weusi tunaishi hapa zaidi sana, tena weusi afu tena tuko refugees, unaona.
Okay. Yeah.
Now.
So ni sheria ndio inatufanya tunaishi. So ukishazungumzia kitu kia aina kama hiyo, moja kwa moja unakuja jikuta kweli chochote unazofanya basi ni kama unajaribia kweli.
Yeah, ule upande mwingine ni kwamba pia wanaume hapa wamekuwa na tabia ile ile moja ya kujikuta anabadilisha badilisha wanawake kila siku.
Yeah. Yeah. Ndio, yeah.
Unafikiria kwamba ni kitu pia ambacho tunatakiwa tukifikiria hicho?
Unajua kila mtu ana style yake ya kusema eti anajihisi kama ana have fun, unaona.
Yeah.
Sijui kama ile ndio style ya watu wengine, lakini unajikaza tu ijapokuwa unajua itakuletea tatizo yote, basi ni fresh kufanya kitu unajua kitakuletea faida fulani na kitakuharibia. Ukijikuta kweli kitakuharibia, basi kiache, kwa nini unakifuatilia?
Okay.
Unaona, so inafuatana na mtu mwenyewe. Ukijikuta kweli ni kitu kinakuchunga vizuri, unajikuta kitakuwa na madhara yote ile, na zaidi sana kuwafanya wanawake wote unawapatia nani ile heshima kama wanawake tu, hiyo ni kitakuwa kitu kikubwa, na nadhani unaweza ukajiepusha mwenyewe kwa vitu vingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tunashukuru sana Mr.
Yeah.
Welcome, eh?
Ndio, Welcome X, yeah.
Unajua Welcome X ni kama vile welcome. Yeah, tumeshukuru sana Mr. Welcome kwa muda wako na tumeshukuru sana pia kwa matembezi yako ya Boise.
Ndio, asante sana, nashukuru zaidi. Ni kweli, ya, nashukuru.
Maana ni vitu ambavyo umetufanyia kitu ambacho tunakishukuru sana.
Yeah. Ndio, nashukuru zaidi, yeah.
Yeah. Hope kwamba kwa wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya kuzungumza.
Hiyo ni kawaida zaidi sana ya.
Yeah.
Asante sana na tunashukuru mara tena ya.
Okay, asante sana.
Asante.